Kwa hiyo watakuwa wamekusanya hivyo, wamedrop tokea kuchukua na Community Shield season iliyopita. Kwa hiyo inawezekana, so ni jambo la kuandaa wale watu waone kwamba ni nini ambacho wameplan kuja kukifanya, licha ya kwamba itakuwa ni setup ya record zao wenyewe, kwa sababu parade la last season mzee, lile lilikuwa ni kiboko.
Vibe la nguvu.
Yes, lilikuwa ni parade kubwa, lilikuwa ni jambo ambalo lilistua, picha zilienda viral sana kutokana na kile ambacho walikuwa wameplan na
Mpaka Pitso Mosimane.
Unahisi kuna wasanii tayari washaanza kutunga wimbo?
wakakifanya. Wasanii wamekuwa wakitunga nyimbo za Yanga kila siku. Yaani hata kabla hawajawa wapi, yeah.
Kwa hiyo kuna competition
Wameangalia tu upepo unakovuma huko. Enzi zile Simba inapiga zile mzee, ngoma ziko zinapigwa za Simba Sports.
Yeah.
Sasa za Yanga na ndio hivyo bana, kunakonukia vizuri ndio watu wanakokimbilia.
kabisa.
Yeah.
Mbwaduke, swala kubwa ni kwa umezungumzia kuset record ubingwa 30 kwa Young African, Yanga wananchi, lakini bado ligi haijaisha.
Ndio, ndio, ndio. Yeah.
Wana uwezo wa kuvuka standard yao ya msimu uliopita kama watapata ushindi katika mechi zilizobakia.
Kabisa wataivuka bila shaka kwa sababu Yanga hivi karibuni katika misimu yote kuanzia 2021 22, 22 23 na msimu huu wanavunja rekodi. Hapo kabla Ligi Kuu Tanzania Bara, tunapozungumzia rekodi inamaanisha ile viwango vya ufanisi. Ukishachukua ubingwa, ukishamaliza kileleni, pointi ulizozipata linganisha na pointi tulizotarajia upate, kwa sababu kumekuwa idadi ya timu zikibadilika kulingana na kanuni za ligi kuu mbalimbali. Yaani tulikuwa tushakuwa na timu 14 maanake mechi 26, tushakuwa na timu 18 maanake mechi 34, tushakuwa na timu 20 mechi 38. Msimu huu kama misimu kadhaa iliyopita ni mechi timu 16 mechi 30. Kwa hiyo maximum points ni 90 kwa mfano hivi sasa. Sasa Yanga hivi karibuni waliweka rekodi ambayo ni rekodi katika Ligi Kuu Tanzania Bara.